Goli hata moja. Unadhani labda ni mwendelezo mzuri au ndo tumefikia pale ambapo tulikuwa kipindi cha nyuma?
Ni mwendelezo mzuri kwa sababu anafuata mafunzo na maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa yuko compact na alikuwa anaepuka yale makosa madogo madogo ambayo anaweza kuadhibiwa, kwa sababu kuna makosa ambayo ukafanya kwenye eneo lako la goli kama set piece au foul ukafungwa au ikawa goli. Lakini leo amejitahidi, safu ya ulinzi imekuwa nzuri, Msheri kawapanga wenzake vizuri, mambo yameenda vizuri. Ndio.
Ushindi wa magoli 5 ilikuwa ni plani ya mwalimu au imetokea tu kama bahati?
Waliutaka. Fountain Gate waliutaka. Mpira ni mchezo wa wazi. Sasa wao waliukamia sana mpira. Na Yanga sasa wako kwenye peak. Na hii ni ishara wala mimi kwa TP Mazembe tarehe 3. Waje vizuri kabisa yani. Yeah.
Hii gusa achia twende kwao ni kwa ajili ya ligi kuu tu au mpaka kwenye Champions League inatumika?
Ni falsafa ya mwalimu ambayo ameamua kuitumia. Kwa hiyo na hopefully itatumika katika mechi zote kuanzia Champions League, CRDB Federation pamoja na ligi ya mabingwa. Lakini naamini iko siku mtu atakula bao 8 au 10 hapa.
Ni mwendelezo mzuri.
Mwendelezo mzuri kabisa.
Okay, tukiachana na Pacome Zouzoua kuwa mchezaji bora wa siku ya leo, unadhani labda kwa upande wako binafsi ulivyoangalia mechi, mchezaji gani mwingine angestahili pia kupata nafasi hiyo ya kuwa mchezaji bora isipokuwa Pacome Zouzoua?
Mimi nasema ni timu nzima kwa sababu wamecheza ile teamwork kuanzia kipa mpaka mchezaji wa mwisho, teamwork. Pacome amedeserve kwa sababu amefunga hat-trick na amefanya vizuri, lakini timu yote wanastahili kuwa wachezaji bora. Ndio.
Okay.
Unaweza ukatusaidia kutueleza nadhani kitu gani ambacho kimeifanya leo Yanga ikapata ushindi mkubwa, yani experience yako ulivyoutazama mchezo dakika 90, unadhani yani ni kitu wapi yani mlikuwa bora zaidi na mpaka mkafanikiwa kupata matokeo?
Naweza nikasema Yanga walikuwa bora nje na ndani ya uwanja. Maandalizi ni mazuri, alafu ligi jinsi inavyokwenda kama marathon. Sasa kumbuka opponent wetu anatuzidi point 1. Kwa hiyo lazima tupambane na goal difference inaweza zikaamua mshindi kabla ya head to head. Kwa hiyo lazima tupambane, tuweke mambo sawa kabla hatujakutana nao mwakani. Kwa hiyo hii ni ligi, ukifanya tu uzembe umekwisha. Lakini Yanga wamejitahidi, squad ni nzuri, wamefuata maelekezo ya mwalimu Sidi Mwal, kwa hiyo mambo ni mazuri sana.
Okay, Fountain Gate leo wametangaza kuvunja benchi lao lote la ufundi baada ya mechi, baada ya kupokea kipigo cha goli 5. Unadhani labda ni kwa sababu ya goli 5 ndo wamevunjiwa benchi la ufundi au ilikuwa tu kulingana na mchezo wa siku ya leo kwamba wangeshindwa tu wangevunjiwa benchi la ufundi?
Kiuhalisia unajua ni kama vile tembo na siafu. Fountain Gate hata wasingesema kumfukuza kocha, walizidiwa leo kwa kweli, nje na ndani ya uwanja walizidiwa kwa kweli. Yanga ina kosi bora na wachezaji ambao wana quality. Angalia Yanga ina quality technical bench, ina quality uongozi chini ya engineers, ina quality players ambao wanaweza kaamua matokeo individual blends, mmoja mmoja anaamua matokeo. Angalia Pacome alivyoamua matokeo, Aziz Ki alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yao, lakini namuonea sana huruma ile kocha wao Mohamed. Basi wameamua kumuondoa kwenye kazi, kumtoa sadaka, lakini wajipange. Tatizo nani, Fountain Gate walikamia mechi sana, na aliyowaponza kiuhalisia ni Mtenje. Mtenje amewaponza. Mtenje nakumbuka game ile ya mwisho anacheza na Yanga Arusha, kafanya lafu moja ambayo ilikuwa reckless play kidogo amvunje nani mchezaji huyo wa Yanga ambaye alikuwa ameenda Azam huyo. Unaona hiyo? Lakini leo jana anatoa statement ambazo sio za kiwana michezo kabisa kwamba eti leo ni siku ya mazoezi Yanga watawafunga. Hapana, lazima umheshimu opponent wako. Kwa hiyo wao waliingia hawakumheshimu opponent ambayo ni Yanga. Nakumbuka Yanga nao wanahitaji ubingwa na wana wachezaji ambao wanaweza kaamua mchezo wakati wowote ule. Ndio.
Kwa kasi ya mpinzani wako, unadhani ni mbinu gani ambayo inaweza ikatumika kumshusha pale namba 1 na kushikilia wewe namba 1?
Mpinzani wangu Simba. Tukikutana naye obvious point 3 ninazo za kwangu kabisa yani. Kabisa kabisa kabisa, yani hiyo ina pingamizi kabisa yani. Ndio.
Una uhakika gani wakati mwenyewe anaonekana kuwa wa moto kweli kweli?
Sasa wale na magoli ya mdondokela, magoli ya kupewa, wapewa magoli ya set piece ya jamani, magoli ya dakika 90.
Mfano goli la set piece mfano wake.
Kona, penalty, magoli yote. Dodoma Jiji, Prisons, jana Singida, JKT,
Lakini ni za haki kabisa. Ni za haki.
Haya.
Hamna ambayo imekuwa na utata wowote.
Tuweke akiba ya maneno, tuweke akiba ya maneno. Mpira wa wazi. Mpira ni watu, tuweke akiba ya maneno. Ligi ni ndefu, ligi ni marathon. Atakayechanga karata zake vizuri ataweza kushinda. Mimi ninachoomba tu labda TFF na bodi ya ligi wajaribu kuwa makini sana katika kipindi hiki cha ushindani, kwa sababu inakoelekea mpira wetu unaweza ukapata dosari kidogo kwa sababu ya makosa madogo madogo ambayo unaweza ukayatema kwamba ni ya kibinadamu, lakini wakati mwingine sio ya kibinadamu, na ambayo yanakuwa na shinikizo kutoka kwa watu ambao Sio wana michezo watu ambao wanakuwa na interest zao. Kikubwa tu bodi ya ligi na TFF wawe makini, wakae na waamuzi na hao wasaidizi wao na ratiba ziwe za ambazo nini zina haki. Ndio.
Kwa mwaka 2024 mechi nadhani zimeshaisha sasa hivi.
Ndio.
Na leo mmemaliza hapa kwa ushindi hivyo wa kishindo. Wiki ijayo mnaingia katika mechi mnacheza Champions League.
Ndio.
Sasa mmejiandaaje? Nadhani kama hivyo unavyoona mnashika nafasi ya mwisho kwenye kundi na hali ni mbaya kweli kweli, ingawa ndio sasa hizi timu kama vile imerudi ishaanza kukaa pamoja. Lakini je, nyinyi kama mashabiki mmejiandaaje kwa mechi ijayo?
Usiseme hali ni mbaya kwa sababu ile ni ligi ya mabingwa. Kila mtu anayecheza ile ligi ya mabingwa ni bingwa wa kwao. Kwa hiyo naye amepambana kwa kupata alama 3. Tumedondosha alama 2 nyumbani bahati mbaya, tukadondosha alama 2 ugenini, tukapata draw ugenini, lakini naamini mechi ya tarehe 3 ndio itatuamsha sisi kuona tunafika wapi katika Champions League. Yaani tumejipanga. Tutapata tu alama 9 hizo tutazipata, tutakuwa na alama 10 na tutafuzu kwenda robo finali.
Alama 9 mnazipataje sasa na wakati umeona pale sasa hizi mshapoteza mechi ya nyumbani, msha drop 3 na mechi inayofuata kama hivyo mnavyoona mna mechi 2 ugenini, na mtu anaongoza kundi mnaye mechi naye Al Hilal. Tunavyoziona hapo alama 9 mnazipata, nani mtamfunga?
Hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo. Tulianza na USM Alger tukafungwa, tukaenda Medeama tukatoa draw ugenini. Sasa hana shida.
Sasa hivi mmepoteza pointi 3 nyumbani.
Simba mwaka jana amefungwa mechi ngapi? 2 mwanzoni. Ugenini na nyumbani. Kaja akasimama akashinda. Na sisi tutasimama, huu ni mpira. Sasa sisi tuna kikosi kizuri na kocha ni mzuri, anakuja na mikakati mizuri, tutashinda tunaamini.
Unakubali kuna namna yoyote, swali la mwisho, kuna namna yoyote ya kujifunza kutoka kwa mpinzani wako kimataifa?
Baada ya matokeo yake ya mwaka uliopita. Sasa
Wale wana mbinu nyingi sana wale, achana nao. Wale wana mbinu nyingi sana za ndani na nje ya uwanja. Wanapambana, wana mbinu nyingi sana nje na ndani ya uwanja. Lakini wametutoa kimasomaso, wametutangaza, tumekuwa katika ramani nzuri, lakini wana mbinu nyingi safi na chafu. Haya, asante, tuwasiliane.